Tuelewe kwamba tumetoka kwenye background tofauti. Mimi nilivyolelewa na mume wangu tofauti. Wewe umelelewa kwenu, huyu amelelewa kwenu, mnakutana mna miaka 30. Alafu unataka mfanane kila kitu. Inawezekana kweli? Wewe umefundishwa kuvulia viatu mlangoni, mwenzako aliambiwa anaingia navyo mpaka chumbani. Wewe umezoea ukivua nguo unaziweka kwenye kapu vizuri, mwenzako amezoea anaweka hata chini, hata makapu kwao hawakuwa nayo. Mtu amelelewa kwao ana miaka 30. Unataka umbadilishe ndani ya mwezi mmoja? Inawezekana? Kwa hiyo lazima tuwe pia na uwezo wa kukabiliana na matarajio yasiyofikiwa. Tutarajie pia tutakutana na watu ambao kuna vitu hatutafanana, kuna mitazamo hatutafanana, kuna vitu unavitarajia hivyo, kuna picha unazo, ukiingia ndani utazikuta. Kwa sababu kuna watu wengine kinachofanya watoke ni nini? Matarajio yake hayajafikiwa. Na ukiangalia ni vitu ambavyo unaona kabisa mbona ni kitu ambacho angeweza kukibeba. Kuna changamoto nyingine zinabebeka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hiyo kwamba huyu anayekuja anakuja kukukamilisha ili uweze kufulfill ile purpose ya Mungu kwenye maisha yako, lakini haina maana utafanana naye.